Kwema.
Kwema kabisa, hongera kwa kazi nzuri ambayo TBC imefanya ya kuhabarisha umma, na ni ukweli na uhakika.
Sawa sawa. Na nyinyi hongereni. Labda tathmini tu, Sabasaba umeionaje mwaka huu?
Kwa kweli mimi na moyo wangu maonesho ya safari hii yamefana sana. Na yamefana sana kwa sababu tumepata watu wengi ambao wametembelea banda letu. Lakini hata mkiangalia miundombinu safari hii imeboreshwa sana. Ukienda kwenye banda lile ambalo ni banda la kwetu specific, utaona miundombinu imeboreshwa, kuna AC. Kwa hiyo unakuta hata wale wadau wetu wanaotaka kuja kupata huduma nao wanakuwa comfortable. Kwa hiyo safari hii kwa kweli maonyesho yamefana sana. Lakini kubwa zaidi sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu tumekuwa na banda jumuishi. Banda jumuishi ambapo taasisi zote ambazo ziko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu kuanzia sera, bunge na uratibu tupo kwenye banda moja. Kazi, vijana, ajira tuko kwenye banda moja. Kwa hiyo sasa ile dhana nzima ya kwamba ofisi ya Waziri Mkuu ndio mratibu wa shughuli za serikali inaonekana kwa wazi kabisa. Hili ni jambo kubwa sana ambalo pia limeweka chachu ya kuhamasisha na kuona kwamba haya maonyesho ya mwaka huu yamekuwa ni ya kipekee. Lakini kwetu sisi kama OSHA nini tunajivunia? Sisi kwetu kama OSHA tunajivunia kwa sababu katika kipindi cha siku 13 tumeweza kufanya upimaji kwa wafanyakazi na watu waliokuja kutembelea banda letu zaidi ya 500. Na tumeweza kusajili maeneo ya kazi zaidi ya 100. Kwa sababu tulikuwa tunatoa huduma, tunapima afya, lakini tumeweza kupata mrejesho kutoka kwa viongozi mbalimbali ambao wametembelea banda letu. Tukianza na Mheshimiwa Jakaya Kikwete, rais mstaafu, alitembelea banda letu na kuna maoni ambayo alitupa namna gani ya kuboresha. Lakini ametembelea banda letu mwanasheria mkuu wa serikali, ametembelea banda letu jaji mkuu wa Tanzania, wametembelea viongozi wengi sana, na wote hao walikuwa wanatupa mrejesho namna gani ya kuboresha huduma zetu, lakini kutupongeza kwa kazi kubwa ambayo tunafanya. Ukienda kwenye vyombo hivi vya haki, wakati ule vilikuwa vinaelemewa sana na kesi zingine ambazo kumbe zinatakiwa sisi OSHA tuziangalie, tutoe mwongozo. Kwa hiyo sisi wanatupa feedback kwamba kuwepo kwetu kumesaidia sana hata wao kupunguza ule ukubwa wa kazi yao. Lakini pia wameithamini kazi yetu kwamba pamoja na kwamba tunalinda wafanyakazi, hata wao ni wafanyakazi. Kwa hiyo hata kwenye ile miradi mikubwa mnayoiona ya mahakama, sisi baadhi ya majengo tumeyakagua na kuwapa ushauri namna gani ya kuimprove miundombinu. Kwa hiyo feedback kwetu sisi ni muhimu sana. Siku zote watu wanasema feedback is a gift, na hii ni sehemu ya kupata mrejesho. Pamoja na kwamba tunatoa elimu, lakini tunapata mrejesho wa namna gani OSHA inaweza kuendelea kuwa bora. Kwa hiyo kama tunasema tumepima watu 500, maana yake 5 mara 4, unaona ni karibia 2000 ambao leo wanajua kwamba kitu kinaitwa OSHA. Hiyo ni minimum, lakini kuna vipeperushi tumetoa, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo tumefanya ambavyo vinafanya maonyesho ya mwaka huu yaonekane yako tofauti, kwa sababu ukilinganisha na mwaka uliopita na mwaka huu unaweza kuona kwamba mwamko umekuwa mkubwa sana. Lakini hata media coverage, safari hii coverage yetu imekuwa kubwa kwa sababu hata sisi tunagusa pia vyombo vya habari. Kwa hiyo wanahabari nao wamekuja kutaka kujua kwamba sisi ni wafanyakazi, tunakuwaje salama maeneo ya kazi. Sasa sisi siku zote huwa tunasema habari ni daraja kati ya mwananchi na serikali. Khalid, ukinifahamu wewe, wananchi wamenifahamu. Halitakuwa jambo geni ukisikia swala la OSHA. Kwa hiyo na wewe pia ni sehemu ya mkakati wa taasisi kuhakikisha kwamba OSHA inafahamika, majukumu ya OSHA yanafahamika, na nini umuhimu wa hii taasisi katika kulinda nguvu kazi ya taifa, lakini katika kulinda pia uwekezaji. Tunafahamu kwamba nchi yoyote ili iendelee inahitaji vitu vinne. Inahitaji ardhi, inahitaji watu, inahitaji siasa safi, inahitaji utawala bora. Kwa hiyo unaona watu ni component ya maendeleo. Sisi tumepewa hiyo dhamana ya kuhakikisha kwamba tuna support sasa hizi zingine, ardhi, siasa safi, utawala bora. Sisi tunalinda watu ili sasa tuweze kupata hayo maendeleo ambayo yanatarajiwa.
Sawa sawa. Wakumbushe wa Tanzania ama wasisitize zaidi utendaji kazi baada ya maonyesho hapa na umuhimu wa taasisi hii kwenye maisha yao.
Mimi ninachotaka omba au rai yangu kwa wetu, baada ya haya ni mwanzo wa maboresho ya huduma ambazo tunazitoa lakini kutokana na ule uhitaji na umuhimu wa taasisi. Kwa hiyo tumejipanga kuhakikisha kwamba mmeona sasa hivi nchi ambavyo inafumuka sasa na miradi tena mingine, barabara, mwendokasi zinajengwa kila mahali. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Kwamba hiyo miradi sasa inayojengwa hapo Watanzania wengi wataajiriwa. Sasa sisi kama ndani hatujajipanga vizuri, tunaweza tukapata maendeleo lakini tukatengeneza walemavu, tukatengeneza wagonjwa au tukasababisha vifo. Kwa hiyo sisi tunakwenda na haya maendeleo yaliyopo kuhakikisha kwamba tunalinda nguvu kazi iliyopo pale katika ile miradi, lakini si miradi hiyo na mingine ambayo ipo, lakini maeneo ya kazi. Mimi niwaombe tu wadau wetu wa maeneo ya kazi waitumie OSHA. OSHA sisi tumebadilika kabisa, tuko kwa ajili ya kuwezesha, sio kuenforce. Kazi yetu ni kufacilitate ili maeneo ya kazi yawe bora. Watu tunaowakagua waone value for money, kwamba kwa nini OSHA yuko hapa. Mfanyakazi mmoja anapokufa, wewe utasema ni mmoja, lakini ile ni nguvu kazi ya taifa. Yule ni mume, yule ni mke, yule ni baba, hasara ni kubwa. Kwa hiyo lazima hiyo hasara nayo iwaingie katika moyo kwamba mtu mmoja akipoteza maisha au mtu mmoja akikatika kiungo, mtu mmoja akipata magonjwa, hasara sio tu kwa yule mwekezaji, inaenda kwa familia, inaenda kwa taifa na kwa dunia, kwa sababu dunia inataka nguvu kazi. Juzi tumeona population ya dunia sasa hivi jinsi ilivyo, ile yote ni nguvu kazi na dunia inahitaji nguvu kazi. Kwa hiyo sisi tuko kulinda, kuhakikisha kwamba hakuna Mtanzania anayepata ajali, hakuna Mtanzania atakayepata magonjwa kutokana na kazi, na hakuna Mtanzania atakayepoteza maisha kutokana na kazi. Na ndio maana tuna kipindi chetu kile kinaitwa Kazi Salama, Maisha Salama. Lakini lingine ni wakumbushe wadau wetu kwamba masuala ya usalama na afya, sasa hivi Shirika la Kazi Duniani limetoa wito au limeelekeza nchi wanachama kwamba si masuala ya kisheria tu, bali ni haki na kanuni ya msingi mahali pa kazi. Maanake sasa imekuwa ni human right, ni masuala ya haki ya binadamu. Kwa hiyo binadamu yote ana haki ya kuhakikisha anafanya kazi katika mazingira salama, na niwaombe tu mabosi wetu waajiri watengeneze miundo ya kuwalinda wafanyakazi, wasimike mifumo ya kuwalinda wafanyakazi dhidi ya vihatarishi, kwa sababu OSHA iko pale kwa ajili ya kutengeneza harmonization, kuleta utulivu sehemu ya kazi, kwamba kuna haki na wajibu, lakini serikali lazima iwepo pale kuhakikisha kwamba yote yanatekelezeka.
Sasa ni kama nyinyi mnamtetea sana mfanyakazi, lakini mfanyakazi imeonekana kama hakuna mrejesho mzuri kwenu ama hana mrejesho haraka kwenu. Ina maana nyinyi moja kwa moja mnaenda kwa waajiri. Yaani mahusiano hapa inaonekana nyinyi mawasiliano sana sana ni mwajiri na mnafika mnakagua hayo. Lipi jukumu la mfanyakazi katika kutoa taarifa kwenu? Labda mazingira kazini si mazuri, na je, ni rahisi mnafikika?
Kabisa kabisa tunafikika. Na sheria ile imetoa haki na wajibu kwa mfanyakazi na mwajiri. Wajibu wa kwanza wa mfanyakazi ni kuhakikisha kwamba yeye yuko salama, na wajibu wa pili ni kuhakikisha kwamba yeye anajilinda. Kila mmoja ana haki ya kujilinda. Sidhani kama unaweza kuona gari linapita ukajitumbukiza, lazima utahakikisha umeangalia kushoto, kulia, alafu unapita. Kwa hiyo sheria hii ina balance kote kuhakikisha kwamba mfanyakazi anapata taarifa na anatoa taarifa. Na sisi kwa sheria iliyo, sheria inamlinda mtoa taarifa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu, wanapoona mazingira sio mazuri watupe taarifa. Sisi tuko tayari, tuna watumishi ambao wapo tayari kwa ajili ya kuhudumia umma, lakini tuna competence, tuna watu ambao wana ujuzi, uzoefu wa maeneo ya kazi. Kwetu sisi ni taarifa. Tuko kwenye media platforms zote, tuna Instagram page yetu, tuna Twitter, tuko kwenye Facebook. Watembelee website yetu ili watupatie taarifa. Na kwa nini sheria umesema kwamba mwajiri zaidi? Kwenye muscles, mfanyakazi anahitaji pale. Kwa hiyo wakati mwingine ni lazima tumwangalie mwajiri, kwa sababu tunajali uwekezaji wake. Akiwa na wafanyakazi ambao kesho watamletea mgomo, mambo hayataenda. Kwa hiyo mwajiri ni lazima afahamu vizuri ili awaongoze hawa ambao yeye mwajiri.
Sasa asante sana na hongereni sana.
Asante sana Khalid, na hongereni sana kwa kazi nzuri.
Sawa sawa. Hivi Tanzania ina pande mbili. Sasa Zanzibar nao wanao idara ya usalama mahala pa kazi, na tuzungumze hapa na Bwana Ame Faki Saleh ambaye ni kaimu mkurugenzi. Kwako.
Mzuri tu ndugu mtangazaji.
Sasa kutoka Zanzibar mpaka Dar es Salaam, maonyesho Sabasaba, nini kuvutia zaidi?
Ni mambo mengi tu mazuri ambayo nimeweza kuyaona na pia vile vile kwamba nimepata faraja ya kuweza kukutana na ndugu zangu wa Tanzania bara na ili kuweza kujenga ule udugu ambao utakuwa ni imara kabisa.
Sawa sawa. Ukaona toshi, itabidi utembelee OSHA, idara ambazo pengine zina katika utendaji kazi huku na kule. Umeona nini umejifunza hapa kupitia OSHA?
Okay. Si kwamba mmekuja kuitembelea tu OSHA. OSHA kwamba ni kaka zetu, tunasema ni kwa lugha rasmi. Ni kaka zetu kutokana na kwamba tumefanya mashirikiano yani baina ya OSHA, yani OSHA na DOSHI. Kwa sababu kule Zanzibar bado tunaita DOSHI kutokana na kwamba ni kurugenzi hii ya usalama na afya, yani sehemu ya kazi. Yani kwa sababu sio authority, yani bado haijaa mamlaka. Kwa sababu tumo ndani ya kamisheni ya kazi na tuko chini ya ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Kwa maana hiyo tumefanya makubaliano yani baina ya OSHA Tanzania bara na OSHA Zanzibar, licha ya kwamba sio mambo ya muungano, lakini tunafanya kazi kwa karibu, kwa sababu kuna baadhi ya taasisi zinafanya kazi Tanzania bara na kuna baadhi ya taasisi vile zinafanya kazi na Zanzibar. Kwa mfano taasisi za kifedha utakuta kwamba ziko huku Tanzania bara na ziko Tanzania Zanzibar. Ili tuweze kwenda na lugha moja ni lazima tuwe na standard moja. Kwa hivyo ndio maana tukaweza kufanya mashirikiano, na mashirikiano haya yameweza kuleta yani manufaa makubwa sana kwa kupitia hususan sisi kule kwetu sisi idara ya usalama na afya kazini, kwa sababu bado yani ilikuwa tuna changamoto kubwa la wataalamu, tuna yani changamoto kubwa ya vifaa. Kwa hiyo kupitia mashirikiano haya na ndugu zetu, kwa utakuta kwamba sasa hivi tumeweza kujikwamua kwa kiasi kubwa.
Sawa sawa. Huku tunaona OSHA wakitoa elimu mbalimbali, lakini kuna muda vile vile wanafanya za kushtukiza kuangalia usalama kazi koje. Nyinyi kule mnatendaje kazi na je, mazingira ya kazi kule yakoje?
Kawaida hii sheria ya OSHA na sheria hii ya Zanzibar hazina tofauti, kwa sababu zote ni sheria ya usalama, isipokuwa sisi tunatumia sheria namba 8 ya mwaka 2005 ya usalama na afya kazini. Hivyo zile operation zote au tunasema kwamba yani yale majukumu yote ambayo yako kule Tanzania, yani OSHA Tanzania bara pia yako vile vile Tanzania visiwani, kwa sababu sisi tunafanya kaguzi, tunatoa mafunzo, isipokuwa tu sisi bado hatujaanza kutoa yale mafunzo kwa kupitia kama zile madarasa kama vile wanavyotoa OSHA. Na ndio maana ukakutia kwamba hata wafanyakazi wenzangu huwa tunawaleta huku kwa ajili ya kuongeza ule ujuzi wa kuweza kukagua juu ya masuala ya usalama na afya katika sehemu za kazi. Kwa hivyo utakutia kwamba taasisi zote ambazo zinafanyiwa masuala, mfano ukaguzi, yani kuchekiwa afya wafanyakazi, hayo mafunzo, kufanywa risk assessment, huwa tunashirikiana kwa njia moja au nyingine. Mfano mdogo tu, hata hivi juzi sasa hivi utakuta kwamba kuna taasisi ya sigara ambayo iko Tanzania bara na iko Tanzania visiwani, kwa wafanyakazi wake wanahitajika sasa kupimwa afya. Kwa hivyo wamekuja kutuomba sisi tuwapime afya, lakini kutokana na kwamba si bado hatujawa na vile vifaa na ule utaalamu wa kutosha kwa kupima afya, hivyo tumewaomba ndugu zetu Tanzania bara OSHA ili waje kuwapima afya kama kawaida, kutokana na haya makubaliano yetu tulionayo.
Sawa sawa. Kifupi kule mnasema mnahitaji doshi.
Kule tunaita DOSHI, yani Directorate of Occupational Safety and Health, yani kurugenzi ya usalama na afya kazini.
Doshi. Sawa sawa. Asante sana.
Asante.
Sawa sawa.
OSHA, kazi salama, maisha salama.